Ni maandalizi yetu vizuri ni kwa ajili ya Azam. Kwa hiyo Mbeya City hadi muda huu tupo zetu ni okay zaidi kwa kupambana na nani ni Azam FC. Sawa. Okay. Jambo la kwanza, Mbeya City sio timu ngeni kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Mbeya City imejipanga vizuri zaidi. Bila shaka kama uliangalia hata ni mchezo wetu wa mwanzo tumeanza ni kwa mguu mzuri. Kwa hiyo wananchi, yani timu ya Mbeya City, staff ya Mbeya City imejipanga zaidi, yani kuwapa raha, yani sio wana Mbeya tu, ni wa Tanzania wote. Kutoa siri ya kambi hapa ilipo, lakini sisi kama Mbeya City tumejipanga ni kwa mechi ya kesho kuwakabili ni wapinzani wetu bora ni Azam FC.
Awali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutufikisha hapa salama. Nipo hapa kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha mechi ya kesho tunapata matokeo mazuri. Ingawa mechi haitakuwa rahisi, lakini sisi kama Mbeya City tunaheshimu Azam. Tunajua kesho tutapambana nao tuhakikishe tunapata pointi 3. Wachezaji tumejipanga vizuri. Ligi haitakuwa rahisi, lakini kama wachezaji asilimia kubwa wote wako tayari kwa ajili ya kupambana msimu huu ambao utakuwa ni mgumu, lakini kwa sisi wachezaji wa Mbeya City tuko tayari. Tunajua kabisa tutafuata maelekezo ya mwalimu na maelekezo ya viongozi kuhakikisha timu ya watu tunaiweka katika sehemu salama. Kwanza niseme sisi kwanza hakuna mabadiliko makubwa sana, lakini kwa mechi zilizopita siwezi kuzungumza sana na mechi zilishapita, lakini sisi focus yetu ni mechi ya kesho. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri zaidi kwa sababu tupo na mwalimu imara sana Malala 50, ametufundisha vitu ambavyo tunajua kabisa mechi ya kesho itatusaidia kupata pointi 3. Kwa hiyo tupo tayari na tunamsikiliza muda wote, na imani kesho mashabiki waje kushuhudia mechi nzuri, washuhudie na timu yao kupata pointi 3.